Haleluya! Hii ni Tukui TV, yaani tubuni na kuiamini Injili, inawaletea mfululizo wa mahubiri mbashara ya neno la Mungu. Endelea kufuatilia, kusubscribe na kushare ili sote tubarikiwe na ujumbe huu umfikie kila mmoja, kwa jina lake Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji na mfuatiliaji ambao umeendelea kufuatilia masomo haya, nipende tena kukualika katika somo la leo ambapo tutaangalia na somo ambalo tuko nalo leo linasema Mungu mwenye mama apatikana kanisani. Ndiyo somo ambalo tutakuwa tunaangalia leo, na kama umeendelea kufuatilia vizuri, nimejaribu kuifundisha ni Mungu gani anatakiwa aabudiwe, Mungu yupi ni wa kweli, na tukaona kuna dini mbalimbali ambazo zinaamini katika Mungu, lakini huyu Mungu ambaye anaombwa, unakuta huyu Mungu ana sifa tofauti kwa kila dini. Dini moja na dini nyingine wana sifa tofauti za Mungu. Mfano, nitaenda kukutolea leo na nitakuonyesha Mungu mwingine ambaye tunaenda kumjadili leo. Je, ndiye Mungu wa kweli ambaye anapaswa kuabudiwa? Kwa hiyo nikukaribishe katika somo hili la leo, Mungu mwenye mama apatikana kanisani. Basi tuombe. Baba mwema, Mungu wa mbinguni, asante tena kwa masaa haya. Mimi na msikilizaji anayesikia somo hili Baba, tunaomba ukatubariki sote. Fungua akili zetu tukaweze kuelewa neno lako. Kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amen.
Mpendwa, karibu sana katika hili somo, na nikwambie ukweli kwamba Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku sita, akaumba vilivyomo, akaumba visivyoonekana na vinavyoonekana, akaumba kila kitu, ni Mungu mmoja na ndiye anapaswa kuabudiwa. Lakini huyu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi si yule anayeabudiwa katika kila dini. Kila dini ina Mungu wake. Leo mfano na kutolea mfano, Mungu anayeabudiwa msikitini si sawa na Mungu anayeabudiwa kanisani. Ila Mungu aliyeumba mbingu na ardhi ni mmoja. Ila Mungu anayeabudiwa msikitini si huyo huyo anayeabudiwa kanisani. Na ukisikia mtu anakwambia tunaabudu Mungu mmoja, Waislamu na Wakristo, huyo mtu ni muongo. Ninakwambia uhalisia. Mungu anayeabudiwa msikitini ana sifa hizi hapo. Ukisoma Suratul Ikhlas, sitasoma leo, ila ukisoma Suratul Ikhlas inasema kul wallahu ahadi wallahu samad lamu yalid walamu yulad, kwamba hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kuabudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ni Mungu anaabudiwa msikitini, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na huyo Mungu hana mke wala hana mwana. Huyo Mungu wa msikitini. Na wewe Mungu wa kanisani, tunaposoma Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa unaangalia kwamba huyu Mungu huku anasemekana hana mwana, hakuzaa wala hakuzaliwa, hana mke huku msikitini. Lakini ukirudi kanisani, huyo Mungu naye anayeabudiwa huko anaambiwa alitoa mwanaye pekee ili kila mtu anayemwamini asipotee awe na uzima wa milele. Kwa hawa ni Mungu. Au anasema ndikasema yuko katika hawa yuko Mungu wa kweli ni nani? Inabidi tutamfahamu.
Lakini hatutaishia hapo. Leo somo ambalo tunazungumzia ni kwamba Mungu mwenye mama apatikana kanisani. Naam, utakuwa unaweza kujiuliza ni kanisa gani ambayo amepatikana huyu mama? Katika kujifunza, niwaambie tu kwamba hatumchukii mtu tunapohubiri neno la Mungu. Hatuchukii viongozi wa dini, hatuchukii dhehebu la mtu, wala hatuchukii kanisa la mtu, ila chuki yetu iko kwa baba wa uongo ambaye ni Shetani anayeleta huu uongo katika makanisa.
Amen. Amen.
Huyo ndiye tunayemchukia, na hata ninapoenda kutoa hili somo, hata hauna haja ya kujenga chuki na mimi, maana mimi sichukii mtu, mimi adui yangu ni Shetani. Nisikilize vizuri. Yako makanisa au liko kanisa ambalo ninaweza kusema lina Mungu ambaye ana mama, maana katika kusoma tumepata hivyo. Nikwambie kabisa ukweli, nenda kachukue katekisi mdogo ya kanisa Katoliki, utakutana na maneno na sala ambazo ninaenda kukutajia hapa. Hizi ziko ndani ya kanisa Katoliki, na hizi sala zinaaminiwa na wengi wanazisali, na wanazisali si mara moja, wanazisali kwa kuzirudia rudia, hata mara 8, hata mara 10 zinarudiwa. Mfano, wakati unapoona mtu anasali kitu kinaitwa rozari, anafuatiliza hapo. Ndani ya rozari unaweza kukuta mtu ametaja sala mara 10, anarudia hiyo hiyo sala moja mara 10. Na sisi tumejaliwa kupima kila kitu na tumeagizwa kupima kila sentensi kulinganisha na neno la Mungu. Tutapima neno word to word and tutapima sentence to sentence. Yaani tutapima tuone, je, kuna usahihi? Hebu mwalimu wangu nisomee sala moja.
Na mwalimu,
Isome hiyo sala alafu nimwambie anayemsikilizaji wangu na aweze kuelewa hiki kitu.
inasema Salamu Maria,
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote,
umebarikiwa kuliko wanawake wote,
na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu,
utuombee sisi wakosefu,
utuombee sisi wakosefu,
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Hii ni sala inasaliwa na kila muumini. Hebu ngoja kidogo leo tujaribu kuifafanua hii sala, tuifuatilie kiundani zaidi. Tuangalie neno moja baada ya jingine, tuangalie je, uko ukweli au inapingana na Biblia? Tunanielewa vizuri? Nifuatilie vizuri. Dunia hii tunakoelekea au hapa mpaka hapa tulipofikia, mpendwa, hatuna muda wa kukaa kung'ang'ania uongo, hautakusaidia. Dunia ya leo inakoelekea katika mwisho wa kufungwa kwa historia yake, wanadamu tunaitwa wote kutoka kwenye uongo na kufuata ukweli. Na sasa tutapita katika hii sala tuangalie neno baada ya neno. Mfano, hapa hii sala imesema salamu Maria. Maana yake hii ni sala, ni salamu inaenda kwa Maria, anasalimiwa. Maria kwa imani ya Kikristo, kwa imani ya watu wanaoitwa Wakristo, Maria ni mke wa Yusufu na anapatikana ndani ya maandiko matakatifu. Vitabu vinne vya Injili vinamtaja sana kwamba ni mama aliyemzaa Yesu na alizaa Yesu. Kwa huyu ni mama ambaye ni mwanadamu na alizaa Yesu. Si unanielewa vizuri? Nifuatilie twende vizuri. Kwa hiyo hii salamu inaenda kwa Maria.
Sawa, ikisema salamu Maria. Lakini fikiria vizuri. Mwalimu wangu, hebu nisomee kitabu cha Mhubiri 9:5. Sikiliza vizuri. Huyu Maria anayepewa salamu, huyu Maria anayepewa salamu, maandiko matakatifu yanatuonyesha huyu mama alikufa. Maanake ni nini? Ni ibada na ni salamu inayoenda kwa mtu aliyekufa. Hii ni salamu ya mtu aliyekufa. Kwa hiyo ni kutambua aliyekufa. Hebu nisomee 9:5 Mhubiri, nayo inatuambiaje? Biblia inatuambiaje kwa mtu aliyekufa? Nisomee hapo mwalimu wangu.
Mwalimu, Mhubiri 9:5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai wanajua kwamba ipo siku watakufa, ila wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao,
mapenzi yao na machukio yao, na husuda yao
na husuda yao imepotea yote pamoja.
Asante. Unaona? Kwa hiyo mtu aliyekufa hajui neno lolote. Je, unaweza kusalimia aliyekufa? Swali la kwanza, unaweza kusalimia aliyekufa?
Hapana.
Fikiria, twende vizuri. Hii tumeona tu salamu Maria ni mtu aliyekufa anasalimiwa. Jambo la pili, umejaa neema. Nisikilize, nakupa challenge hata wewe, nenda kasome toka Mwanzo mpaka Ufunuo Biblia, maana ndiyo kiongozi cha Wakristo wote. Kasome Mwanzo mpaka Ufunuo. Ni wapi andiko limesema Maria amejaa neema? Mimi nitakutolea aliyejaa neema ni nani? Yohana 1:4.
Kitabu cha Yohana 1:14 inasema mwalimu, naye neno alifanyika mwili.
1:14 nisomee. Naam. Huyu ni Yesu. Hebu anzia 1 Yohana 1:1 alafu uende 14.
Anasema Yohana 1:1.
Naam.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Hapo mwanzo kulikuwako na neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Neno alikuwa kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Neno alikuwa Mungu. Soma 14.
14 inasema mwalimu, naye neno alifanyika mwili.
Huyo neno akafanyika mwili.
Akakaa kwetu.
Alipofanyika mwili alikaa kwetu.
Nasi tukauona utukufu wake.
Sasa sisi tukaona utukufu wake.
Utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
Ni utukufu kama wa mwana pekee wa Mungu aliyetoka kwa Baba mbinguni.
Amejaa neema na kweli.
Yesu ndiye amejaa neema na kweli. Lakini utashangaa tena hapa tunaambiwa salamu Maria umejaa neema. Maana yake ananyang'anywa neema alizojaa Yesu anapewa Maria. Fikiria. Fikiria vizuri. Na ukipata andiko, nenda katafute, ukipata andiko linasema Maria amejaa neema, uniletee. Hautapata. Lakini anasema Bwana yu nawe. Salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe. Kwamba Maria Bwana yuko na yeye. Nisikilize. Maria Bwana alikuwa na yeye tu wakati yuko hai. Nisikilize vizuri. Kwa nini Mungu si Mungu wa wafu? Mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Mathayo 22:32.
Mathayo 22:32.
Naam.
Anasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu.
Mungu anajitambulisha anasema I am the Lord of Ibrahim.
Na Mungu wa Isaka.
Na Mungu wa Isaka.
Na Mungu wa Yakobo.
Na Mungu wa Yakobo.
Mungu si Mungu wa wafu.
Rudia hiyo sentensi.
Mungu si Mungu wa wafu.
Mungu sio Mungu wa wafu, aliyekufa Bwana hayuko na yeye,
bali wa walio hai.
Bali kwa walio hai. Kwa hiyo Mungu anapatikana tu kwa walio hai, maana akipatikana kwa waliokufa itabidi awe kaburini. Sio Mungu huyo, sio Mungu huyo, ni Mungu wa walio hai tu. Kwa hiyo Maria alikuwa na Mungu Wakati akiwa hai. Lakini alipokufa sio tena, Mungu hayuko na yeye. Twende sentensi nyingine. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Yaani haya maneno yote umeona amepingana na Biblia. Biblia inasema hiki na yenyewe anakuja hivi. Nisikilize vizuri. Sentensi inayofuata inasema umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwa Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Nisikilize vizuri. Nenda pia kasome Biblia yako mwanzo mpaka mwisho, uniletee andiko Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Biblia inasemaje mwalimu wangu? Nisomee Luka 1:41.
Luka 1:41.
Naam.
Mwalimu, inasema ikawa Elizabeti aliposikia
Huyu Elizabeti ni mama yake na Yohana Mbatizaji.
Kule kuamkia kwake Mariamu,
Aliposikia kuamkia kwake Mariamu,
kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake.
Kitoto kichanga kikaruka ndani yake.
Elizabeti akajazwa Roho Mtakatifu.
Elizabeti mama yake na Yohana Mbatizaji akajazwa Roho Mtakatifu.
Akapaza sauti yake kwa nguvu akasema,
Akapaza sauti yake kwa nguvu kusema, kumwambia Mariamu,
umebarikiwa wewe katika wanawake.
Umeona? Amebarikiwa katika wanawake, sio amebarikiwa kuliko wanawake wote. Miongoni mwa wanawake waliobarikiwa na Mariamu yumo, hiyo sikatai, maana ndiyo Biblia inavyosema, lakini haijanionyesha sehemu inasema Maria amebarikiwa kuliko wanawake wote. Huu ni uongo, mimi nitaamini hivyo. Sikiliza sentensi inayofuata. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Alafu sikiliza.
Naam mwalimu.
Maria mtakatifu, mama wa Mungu. Sikiliza, Maria ni mtakatifu tena ni mama wa Mungu. Je, hiyo sentensi ikifika hata kwenye masikio yako, unaona ina ukweli? Je, unataka kuniambia Mungu ana mama?
Hapana.
Si kweli.
Ndio.
Na kama si kweli, lazima tujue hapa mwandishi wa hii sala, maana zinatungwa na wakuu wa dini, mabaraza ya dini. Kwa mwandishi hapa alikuwa analenga kwamba Maria ni mtakatifu, mama wa Mungu. Huyu Mungu ni Yesu. Ndivyo alivyolenga. Nisikilize vizuri nikwambie. Maria maandiko hayapingani. Maandiko hayapingani. Yakipingana ujue kuna shida ndani ya kichwa cha mtu. Maandiko hayapingani. Nataka nisome andiko moja halafu ndani ya Biblia tulijadili. Nisomee Waebrania 7:1 mpaka 3. Nisikilize hilo andiko. Maria anaitwa mama wa Mungu kuashiria huyo Mungu ni Yesu. Nisikilize vizuri. Yesu ana vitu mbili. Kitu cha kwanza, ana asili ya uungu. Cha pili, ana ubinadamu. Sasa ukitaja tu uungu, kwa habari ya uungu Yesu hana mama. Unanielewa vizuri? Yesu hana mama, na hii ni elimu ya ndani, nikwambie tu ukweli. Hebu isikilize, lazima maandiko yafuatilie. Waebrania 7:1.
Anasema
Maandiko hayapingani.
Waebrania 7:1 anasema, kwa maana Melkizedeki huyo,
Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu,
mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye hai,
kuhani wa Mungu aliye hai,
aliyekutana na Ibrahimu.
Kwanza huyo Melkizedeki ni mfalme wa Salemu, alikutana na Ibrahimu
alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme,
Alikutana na Ibrahimu akiwa kurudi kutoka kuwapiga wale wafalme, akambariki,
akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Sehemu ya 10 ni zaka. Kwa hiyo Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki huyo alimpa zaka, alimtolea zaka, na zaka inakwenda kwa Mungu.
Tafsiri ya jina lake la kwanza ni mfalme wa haki.
Sasa tafsiri ya jina lake Melkizedeki ni mfalme wa haki,
tena mfalme wa Salemu,
tena mfalme wa Salemu.
Maana yake mfalme wa amani.
Maana yake huyu Melkizedeki ni mfalme wa amani. Hebu subiri kidogo mwalimu wangu.
Na.
Swali, ndani ya Biblia ukisikia mfalme wa amani unapata picha ya nani? Bila shaka ni Yesu. Endelea hapo mwalimu wangu.
Anaendelea mwalimu.
Huyu ni mfalme wa amani.
Anasema hana baba.
Huyu mfalme wa amani
hana baba.
Hiyo baba ni ya duniani. Soma vizuri, unaona inaandika ina b ndogo.
Ndio mwalimu.
Hana baba duniani. Yusufu sio baba yake. Halafu duniani.
hana mama
Huyu Melkizedeki, huyu Yesu hana mama,
hana wazazi,
halafu hana wazazi,
hana mwanzo wa siku zake,
mwanzo wa siku zake hana,
wala mwisho wa uhai wake,
wala mwisho wa uhai wake hana,
bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Weka kituo. Bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Sikiliza, huyu ni Yesu. Duniani hana baba, duniani hana mama, ila amefananishwa na mwana wa Mungu. Na alipoenda kwa Ibrahimu alipewa zaka. Zaka inapelekwa kwa Mungu, kama sio msikitini ni kanisani. Ingawa tukisema msikitini unapeleka kwa miungu, anatakiwa apewe Mungu, peleka kanisani. Maana Mungu wa kweli yuko kanisani. Nisikilize vizuri. Huyu Melkizedeki alikuwepo na ni Yesu huyo. Anasema hana mwanzo wa siku zake. Na kama hana mwanzo wa siku zake, maana yake ulisoma pale Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye alikuwa Mungu. Nitakuelewesha hapa ili uweze kuelewa. Kwa hiyo huyu Melkizedeki, huyu Yesu hana baba duniani, hana mama duniani. Tukiangalia uungu wa Yesu, Yesu hana baba wala hana mama duniani. Kwa hiyo kusema Mariamu ni mama wa Mungu ni kufuru. Mungu hana mama wapendwa, na hizi sala zinasaliwa na watu wana degree, wana maprofesa. Kusoma degree napo, kusoma degree nako PhD hata hakusaidii. Inabidi uwe na Yesu ndani, uwe na Roho Mtakatifu ndani, ndipo kitakusaidia.
Amen.
Usijivunie elimu ya duniani ndani ya maandiko matakatifu, hiyo weka kwako nyumbani. Hivyo ni vyeti vya serikalini umepewa, lakini usije navyo kanisani ukasema wewe ndo una roho una Mungu, utapotea. Nikwambie kabisa. Sasa nisikilize. Huyu Melkizedeki hana baba wala hana mama, mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Tumeona alienda kwa Ibrahimu akapewa 1 ya 10. Je, ni kweli? 8:56 Yohana.
8:56 Yohana.
Kimbia hapo.
Inasema Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Yesu anaambia Wayahudi, Ibrahimu baba yenu alishangilia alipoiona siku yangu,
naye akaiona akafurahi.
Alipoiona alifurahi.
Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50.
Wayahudi wakamwambia, Hivi wewe Yesu hata miaka 50 bado hujafikisha, Na wewe ushamuona Ibrahimu?
nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
amini amini nawaambia,
amini amini nawaambia,
yeye Ibrahimu asijakuwako,
yeye Ibrahimu kabla hajakuwepo,
mimi niko.
Yesu yuko. Mbona kitu? Sasa swali, kama Yesu anasema mimi ni mkubwa kuliko Ibrahimu, na wewe uniambie alizaliwa na Mariamu, si unaona unajaza maswali mengi. Kwa sababu gani Ibrahimu ni mkubwa kuliko Mariamu? Yesu ni mkubwa Kuliko Ibrahimu na ni mkubwa kuliko Mariamu. Sasa utazaaje kitu ambacho kimekutangulia kuwepo? Unaweza kuzaa mtu ambaye amekutangulia na kuzidi miaka? Walikutana Ibrahimu, Yesu hapo wanakutana Ibrahimu, Maria hata kuzaliwa tu hajazaliwa, hata kupangwa tu. Miaka mingi. Unaweza kuzaa aliyekuwepo? Mwalimu wangu, hebu tufuatilie vizuri.
Naam mwalimu. Naam.
Nichukulie Danieli 3:25, nisomee King James, maana kuna maneno hapo Biblia ya Kiswahili imeweka lakini haipo, tafsiri yake imecheza kidogo. Nichukulie King James 3:25 Danieli. Yesu kabla hata hajaja duniani kwenye mwili, Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Ndio Biblia ikasema amefananishwa na mwana pekee wa Mungu.
Anasema
Naam.
3:25 Danieli.
Yes, the book of Daniel 3:25.
He answered and said, Lo, I see four men loose.
Yes. Lo, I see four men.
Loose.
Loose.
Walking in the midst of the fire.
Wanatembea katika tanuru la moto. Nimeona watu wanne wanatembea katika tanuru la moto.
And they have no hurt.
Ndio.
And the form of the fourth is like the Son of God.
Na yule wanne anaonekana kama mwana wa Mungu.
Capital letter G.
Tena ni God, capital letter. Lakini Waswahili wakasema anaonekana kama mwana wa miungu. Hapana. Hii ni King James. Tafsiri zote nimetoa hapo. Huyu alionekana mwana wa Mungu Yesu mwenyewe ndani ya tanuru la moto. Miaka mingi hata Mariamu hajazaliwa. Kipindi cha utumwani Babeli, wana wa Israeli wakiwa utumwani Babeli, Yesu anaonekana anaitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Alikuwepo Mariamu hata kuzaliwa hakuwepo, hata kufikiriwa tu kwamba atazaliwa bado. Alafu naniambia Maria mtakatifu mama wa Mungu, huo ni uongo.
Naam.
Mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Nisomee Mathayo 12:46. Nisikilize mpendwa. Ndani ya maandiko matakatifu Biblia, toka mwanzo mpaka Ufunuo, hata Yesu mwenyewe hajawahi kusubutu kumuita Mariamu mama yake hata siku moja. Hakuwahi kusubutu kumuita Mariamu mama yake. Nisomee hapo.
Anasema Mathayo 12:46.
Twende.
Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje, wataka kusema naye.
Yesu akiwa kusema na makutano, ndio, Ndio.
Mtu mmoja akamwambia, tazama, Mama yako na ndugu zako wamesimama nje, wanataka kusema nawe.
Nini? Ndio.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari, mama yangu ni nani?
Naam. Jibu la Yesu, sikiliza. Aliyesimulia anasema mama yake alikuja, lakini Yesu aliyekuja kumwita anamwambia mama yako na ndugu zako wanakuita. Yesu alijibu swali, aliuliza swali, hivi mama yangu ni nani? Alafu
na ndugu zangu ni akina nani?
Na ndugu zangu ni akina nani?
Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema,
Akanyosha vidole kwa wanafunzi wake akiwaambia,
tazama mama yangu na ndugu zangu.
Mama yangu na ndugu zangu.
Kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu, na umu langu na mama yangu.
Huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu Ameita nani mama yake?
Watakaofanya mapenzi ya Baba yake.
Yesu hakusubutu kuita Mariamu mama yake. Mwalimu wangu, nichukulie kitabu cha Yohana 2, nisomee ya Kiingereza, tutaenda kutafsiri kitu fulani hapo. Nitomee King James. Nisomee Yohana 2 fungu la 3.
Kitabu cha Yohana.
Yesu alialikwa katika harusi ya Kana huko Galilaya. Akiwa ameenda huko, mama yake ambaye ni Mariamu sasa Alikuwepo pale na waliishiwa divai. Mariamu akaja kumwambia hawana divai. Yesu alimwambia wewe mwanamke, sio wewe mama, wewe mwanamke, nina nini na wewe? Yesu anamuita Mariamu mwanamke, halafu mtu mwingine anakuja kukwambia huyo mwanamke ni mama wa Mungu. Hiyo futa kwenye akili zako, ni uongo. Msomee mwalimu wangu.
Tuanze na Kiswahili.
Soma ya Kiswahili hata alafu tutamalizia ya Kiingereza.
Ya Kiswahili nasema 2:3 Yohana. Hata divai ilipowatindikia,
Hata divai ilipowatindikia,
mamaye Yesu akamwambia,
mama yake sasa ni Mariamu, akaja kumwambia
hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini nawe?
Subiri.
Tuna nini mimi nawe?
Biblia hiyo imetafsiri mama, tuna nini nawe. Chukua ya Kiingereza.
2:3 Yohana anasema, and when they wanted wine,
When they wanted wine,
the mother of Jesus said unto him,
the mother of Jesus said unto him,
they have no wine.
They have no wine.
Jesus said unto her,
Jesus said unto her, woman, woman.
woman, woman,
Vizuri sana. Yaani Yesu anasema kwa Mariamu, woman, anamuita mwanamke. Jamani, nadhani tumesoma hata kwa Kiingereza cha leo cha nasari utaambiwa kabisa kwamba mother kwa Kiingereza ni kwa Kiswahili ni mama, lakini huwezi kuambiwa mother ni mwanamke kwa Kiswahili, hapana, ila utaambiwa woman ni mwanamke kwa Kiswahili. Hapo anamuita mwanamke, halafu mtu mwingine anakuambia huyo ni mama yake, ni mama wa Mungu. Hiyo futa kwenye akili zako, ni uongo. Mwalimu wangu, 19:27 Yohana, nisomee ya Kiingereza.
Na mwalimu, Ya Kiingereza.
19:27 Yohana, fuatilia hata kwa Kiswahili.
19
Kwa Kiswahili wanatafsiri woman to be mama. So kweli Woman ni mwanamke, mother ni mama.
19:27.
Nisomee hapo.
19:27.
Yohana.
Tuanze na ya Kiswahili mwalimu. Inasema, kisha akamwambia yule mwanafunzi,
Hapo Yesu yuko msalabani, akamwambia mwanafunzi,
tazama mama yako.
Tazama mama yako.
Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake.
Hiyo ni 27. Hebu twende kwa Kiswahili, kwa Kiingereza.
Anasema Anasema hivi 26.
tena uanzie 26.
Kwa hiyo tuisome na Kiswahili mwalimu.
Tusome kwa 19:26 Yohana na 27.
Anasema Anasema basi Yesu alipomwona mama yake,
Yesu alipomwona mama yake
na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu,
na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu na Maria, alimwambia yule mwanafunzi,
alimwambia mwanafunzi, anasema alimwambia mama yake,
alimwambia mama yake, mama, Tazama mwanao.
mama, tazama mwanao. Kwa Kiingereza mwalimu, 26 anasema, when Jesus therefore saw his mother,
Wakati Yesu amemuona, saw his mother,
and the disciples standing by, whom he loved, he said unto his mother,
He said unto his mother, woman, Yani Yesu anaita woman.
woman, woman.
Woman is not mama.
Behold thy son.
Woman ni mwanamke, angalia mwanao. Yaani Yesu anamkabidhi Maria kwa mwanaye Yohana aliyekuwa anampenda. Tena anamwambia usinitazame, maana mimi sio mwanao, tazama mwanao ni Yohana.
Amen.
Naye Yohana anaambiwa, wewe Yohana mtazame mama yako, maana mimi sio mama yangu. Ndio tafsiri iliyopo, kwa sababu hauwezi kuwa hata fikiria wewe ni kaka na una mdogo wako nyumbani, alafu mdogo wako unamwambia nenda kwa mama yako, unamaanisha wewe sio mamako? Maana yake twende kwa mama, ungemwambia nenda kwa mama. Naambia wewe muangalie mama yako.
Tuko sawa eh?
Naam mwalimu.
Hiyo imeisha. Hakuna andiko Yesu ameita Mariamu mama yake. Hii ya kusema Maria mtakatifu mama wa Mungu ni ukafiri na ni kinyume cha neno la Mungu. Yaani hata Mungu anasha hivi kweli Wakristo tunafikia hatua wa kusema Yesu Mungu wetu ana mama? Mungu mwenye mama tunashangaa leo kupatikana kanisani. Tunashangaa sana kupatikana kanisani. Halafu sikiliza, Maria mtakatifu mama wa Mungu utuombee sisi wakosefu. Eti utuombee sisi wakosaji. Kwa hiyo Maria atuombee. Maria aliyekufa atuombee sisi tulio hai. Jamani, Maria aliyekufa atuombee sisi tulio hai. Kwamba tumefikia hatua bado ya kusema hata mwombezi wetu anayetuombea kwa Baba akilia usiku na mchana leo hatumfahamu. Mkristo haufahamu anayekuombea leo. 7:25 Waebrania.
Anasema
7:22 Waebrania, twende.
Anasema basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora kabisa.
Tena wale walifanywa makuhani wengi, kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae.
ndio, Ndio.
Bali yeye kwa kuwa akaa milele.
Yesu kwa sababu anaishi milele,
anao ukuhani wake usioondoka.
Ndio.
Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye.
Ndio.
Maana yu hai siku zote.
Yesu yuko hai, anayewaombea anakuwaga hai, sio Mariamu aliyekufa. Maana Yesu yu hai siku zote
ili awaombee,
ili akuombee.
Amina.
Muombezi wetu si Mariamu. Na ukiendelea kusema wewe unaombewa na Mariamu, nakwambia utapotea, hujawahi kusikia. Haijalishi wewe ni profesa, haijalishi wewe ni nani, utapotea ukikosa kujua mwombezi wako. Maana hautafahamu anayeombea watu leo si mtu aliyekufa. Jambo la kwanza, maana kuna mwingine ndo Muhammad ameshakufa na wengine wanasema wanamuombea tena aliyekufa. Ni matatizo. Anayetakiwa kuombea dunia hii ni yeye aliye hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo ndo anaweza kukuombea. Kwa mwingine utapotea kama mavi yako mwenyewe. Ayubu 27. Sitasoma hiyo. Baada ya hayo tuna sentensi ya mwisho inasema sasa na saa ya kufa kwetu, maana yake ni uongo tu. Maana sasa tutaombewaje na Mariamu? Eti leo hii na mpaka utakapokufa tunaombewa na Mariamu. Mimi hicho kitu sitaki. Na nikwambia hata wewe mpendwa unayenisikiliza, mwombezi wetu ni Yesu. Lakini sikiliza sala nyingine. Mwalimu wangu, hebu nisomee sala hii hapo, hii hapo, sikiliza.
Inasema
hizi zote zimo kwenye katekisimu ndogo ya kanisa Katoliki. Sikiliza sala nyingine hii hapa.
Inasema tunakimbilia ulinzi wako.
Ehe, Tunaukimbilia ulinzi wako,
mzazi mtakatifu wa Mungu.
Mzazi mtakatifu wa Mungu.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu.
Usitunyime tukiomba katika shida zetu.
Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
E Bikira mtukufu,
E Bikira mtukufu
na mwenye baraka. Amina.
Bikira mtukufu na mwenye baraka ni Mariamu, kwa mujibu wa kanisa hii, imani hii. Kwa wanaomba tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina. Hebu ngoja kwanza. Roman Empire ilichoka kuua watoto wa Mungu, ilichoka kuua watumishi wa Mungu kwa kuwakata kwa misumeno.
Ilichoka kuwaua, maana kila alipokuwa akifa mtu wa Mungu mmoja, wengi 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 wanatokea na kuendeleza kazi yake. Waebrania 11:37 hapo kimbia tu mwalimu wangu nisome hiyo. Roman ilitesa watu wa Mungu, iliua watu wa Mungu kipindi cha zama za giza, ilitesa, iliwaua. Lakini pamoja na kuwatesa na kuwaua, ilipokuwa ikiwaua ndivyo Wakristo walivyokuwa wakiongezeka. Na baada ya kugundua hiyo, nisomee hiyo 11:37, nisomee
kuanzia 36. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka,
wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
na mapigo, naam, kwa mafungo na kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi,
na kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, wanavaa ngozi za kondoo na mbuzi, walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haustahili kuwa nao.
Weka kituo. Roman ilitesa watu wa Mungu. Roman Empire iliua watu wa Mungu, ilikata vichwa, ilikata misumeno watu wa Mungu. Yohana Mbatizaji alikatwa kichwa na Herode mfalme wa Kirumi, kiongozi wa serikali ya Kirumi. Akina Paulo walikatwa kichwa na Nero, watawala wa Kirumi. Waldenses, akina Martin Luther waliuawa na hii dola ya Kirumi. Sasa ilipofikia hatua ikaona kila ikiua haiwamalizi, kila ikiua wengi wanatokea, kila ikiua hawaishi, ikabadili namna ya kuwaua watu, ikaamua kuwaua watu kiroho. Ilipoamua kuwaua watu kiroho, ikafungua makanisa. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Hatuwezi kunyamaza kwa hili, tutasema. Sikiliza, inauaje watu kiroho kwa mafundisho kama haya ya ajabu? Sikiliza, eti tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Yaani Maria wanakimbilia ulinzi wake. Anayekulinda ni Maria?
Hapana.
Jamani, tunalindwa na Maria?
Hapana.
Kwa maneno haya tunalindwa na Maria. Mungu umeweka mbali, humtaki tena. Ukisema tu hii sentensi umeacha Mungu. Maana unahitaji ulinzi wa Mariamu. Ngoja tuipitie hii nayo. Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu. Kwanza hii neno uzazi mtakatifu futa kichwani, maana hata haina umuhimu. Tunakimbilia ulinzi wako. Zaburi 121.
Naam mwalimu.
5 na 8, tujue ni nani anayetulinda.
Anasema
Zaburi 121 5 na 8, nisomee 5 hadi 8.
Bwana ndiye mlinzi wako.
Mungu ndiye mlinzi wetu.
Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Ndio.
Jua halitakupiga mchana.
Jua halitakupiga mchana.
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Nani huyo?
Bwana atakulinda na mabaya yote.
Mariamu atakulinda na mabaya yote?
Hapana, Bwana.
Bwana atakulinda na mabaya yote, sio Mariamu. Mfuta kichwani.
Amina.
Omba ulinzi wa Mungu. Ndio maana napata shida nyingi, hata Mungu hata mfahamu. Nikufumbue macho ndugu yangu, haijalishi unapenda kiasi gani, vitu kama hivi ni vya kuacha, ni vya kuacha. Tunakimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu. Petro wa kwanza 1:5. Nisomee hapo mwalimu wangu, niwaambie watu wanalindwa na nani jamani? Hatulindwi na Mariamu, futa kichwani, tapotea rafiki yangu, tapotea mpendwa wangu. Mimi nakusihi katika wakati huu wa mwisho, rudi kwa Mungu.
Amina.
Acha kuomba ulinzi kwa Mariamu. Mariamu hata kusaidia kwa chochote. Aliyekufa hana msaada kwako.
Amen.
Hakuna msaada kwa Mariamu. Nisomee 1:5 Petro wa kwanza mwalimu.
Anasema mwalimu, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
Naam. Jamani, tunalindwa kwa nguvu za Mariamu?
Hapana mwalimu.
Tunalindwa kwa nguvu za Mungu
kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
tena kwa njia ya imani, Asante. Huyo ndiye anayekulinda. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Halafu nasikia usitunyime tukiomba katika shida zetu. Jamani, eti Mariamu usitunyime tukiomba katika shida zetu. Unaomba Mariamu kama nani? Mariamu unamuomba akusaidie. Jamani, hata Mungu ni mwingi wa rehema sana. Nikwambie, kabla hujasikia hubiri lolote kuhusu Mungu kuwa mwombezi na Yesu kuwa mwombezi wako na kuhusu Mungu kuwa mlinzi wako, Mungu anasoma roho zako, roho yako, na akisha isoma anabidi tu akusaidie kwa sababu hujui. Nikwambie, lakini nikwambie uhalisia wa kitu. Hakuna ulinzi kwa Mariamu, hakuna maombezi kwa Mariamu. Msaidie Mungu akusaidie na atusaidie sote, maana kwa hiki kitu ni uasi mkubwa. Mwalimu wangu nisomee. Usitunyime tukiomba katika shida zetu. Anayeombwa sio Mariamu, ndugu yangu. 6:6 Mathayo.
Anasema
anayepaswa kuombwa ni Mungu peke yake. Nisomee 6:6 Mathayo.
Anasema bali wewe usalipo,
Na bali wewe unaposali,
ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako,
ingia chumbani kwako ndani, na ukiisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako aliye sirini.
Mbele ya mama yako Mariamu.
Hapana mwalimu.
Ehe.
Mbele za Baba yako,
mbele za Baba yako aliye sirini.
Amina.
Ehe.
Na Baba yako
Na Baba yako
aonaye sirini atakujazi.
Anayeona sirini atakujazi. Huyo ni Mungu Baba. Huyo ndiye anatakiwa aombwe. Ukienda pale ukasema ninamuomba Mariamu ndugu yangu, utapotea.
Hakika.
Matatizo yatakujaa, maana utakuwa ndani ya utawala wa shetani. Ulinzi wa Mungu umekataa, unataka ulinzi wa Mariamu. Mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
5:45 Mathayo.
Kitabu ni cha Mathayo 5:45.
Nipe habari.
Inasema ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu wa mbinguni,
maana yeye huangazia jua lake waovu na wema.
Umeona eh? Yaani kwanza umshukuru Mungu, maana yeye baraka zake anakubariki. Pengine umeomba chakula, yeye chakula anagawa kwa kila mtu, uwe mwovu uwe mwema, lakini kwa baraka za kiroho utabaki gizani ukiomba Mariamu na utapata msaada. Rudi kwa Mungu aliyekuumba, umwombe atakupa. Wafilipi 4:6. Twende haya maandiko. Haya maandiko yote yanapingana hizi sala. Hizi sala zimetungwa kwa akili za kibinadamu na upaswi kuzifuata. Nikwambie, shika Biblia na Biblia peke yake. Kalisoma hapo mwalimu wangu.
Inasema 4:6 wa Filipi.
Naam.
Msijisumbue, kwa neno lolote.
msijisumbue Naam.
Bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Ndio. Ndio. Haja zenu na zijulikane na Mariamu.
Hapana mwalimu, na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Usipeleke haja yoyote kwa Mariamu, maana hautapata msaada. Usipeleke haja yoyote kwa yeyote, peleka haja zako zote kwa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Amen.
Maana yeye ndiye mwombezi wako.
Amen.
Hicho ndicho itakuwa msaada kwako. Twende mwalimu wangu, utuokoe siku zote tuingiapo hatarini. Jamani, hivi Mariamu anaweza kukuokoa ukiwa hatarini?
Hapana.
Je, Wakristo tumesahau Mwokozi wetu katika hatari. Ndio maana ajali zinatokea, watu wanakufa. Inawezekana ni kwa sababu tumekataa wokovu wa Mungu, tumekataa kuokolewa na Mungu. Mwalimu wangu, Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 4:14, nisomee hapo.
Naam mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana Mwalimu, inasema
4:14. Naam.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa
Na sisi tumeona na kushuhudia. Yohana anasema tumeona tena tumeshuhudia
ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Umeona anayeweza kukuokoa? Baba, Mungu Baba alimtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Amen.
Unaokolewa na Mariamu?
Hapana.
Eti Mariamu utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Unaokolewa na Mariamu mpendwa? Muda umefika, chukua Biblia hata usome. Huu uongo utaweza kuukataa, maana ni uongo ambao umevikwa vazi la Kikristo. Ndio utaona mnajaza miti ya Krismasi na Krismasi hata kwenye Biblia hakuna. Huu ni uongo tu umeingia. Sasa mwalimu wangu, Zaburi ya 40:17 nipe habari.
Naam mwalimu. Anasema Zaburi ya 40:17, Nami ni maskini na mhitaji,
Tembea hapo mwalimu. Mimi na wewe ni maskini na tu wahitaji,
Bwana atanitunza,
lakini Mungu atatutunza.
Ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu,
Ndiwe msaada wetu na mwokozi wetu.
E Mungu wangu usikawie.
E Mungu wangu usikawie.
Amen.
Wakati wa mateso, wakati wa shida, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini.
Amen.
Wakati wa hatari, omba Mungu akuokoe. Achana na Mariamu mpendwa.
Amen. Amen.
Ninakuombea. Hizi imani ni za kukataa. Hizi sala mnasali asubuhi, mchana na jioni, na wengine ni wasomi, una diploma, una degree, hata kama uko form 2, nikuuliza kabisa, ukisoma hili andiko utakubali hiki kitu? Hautakubali, hautakubali hiki kitu, sio kweli. Mwalimu wangu, 106:21, nisomee hapo Zaburi 21.
106
Jamani, Mwokozi mwombezi ni Yesu Kristo na ni Mungu Baba kupitia Yesu Kristo.
Inasema Wakamsahau Mungu mwokozi wao.
Nisomee. Umeona? Sasa kuna watu leo wamesahau Mungu aliye mwokozi wao, wakasema Maria ndiye mwokozi wetu. Maria utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. This is a paganic sentence. Soma hiyo.
Anasema aliyetenda makuu katika Misri.
Yaani mmemsahau mwokozi ukachukua Mariamu. Rudi kwa Mungu wako. Isaya 43:11.
Kitabu ni cha Isaya
43:11. Haya maandiko yako wazi mpendwa.
Anasema Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi
Nisomee hapo mwalimu wangu. Mimi naam, mimi naam, mimi zaidi yangu mimi Bwana.
Hapana mwokozi.
Alafu mwingine awaambia hapana, Mungu yupo Mariamu.
Hapana.
Mungu asema zaidi yangu mimi hapa. Hebu rudia hiyo andiko mwalimu.
Anasema 43:11 Isaya.
Naam.
Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi.
Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi Hapana mwokozi.
Amen. Amen.
Anawaambia tunaokolewa na Mariamu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Hizi ni sentesi zinatakiwa zipatikane ndani ya midomo ya wapagani, sio kwa Mkristo. Mwokozi wetu ni Mungu, tena anatuokoa kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Na mpendwa, mimi nikusihi, rudi katika miguu ya Bwana Mungu wako.
Amen.
Huko ndiko kuna wokovu, huko ndiko kuna ulinzi. Yesu Akikuombea. Hapo ndipo utakuwa sawa na maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Mungu akubariki sana unapotafakari hili. Endelea kusubscribe maana masomo mengi yatafuata. Endelea kusubscribe na kushare kwa watu ili waweze kuokolewa kwa haya masomo.
Amen.
Maana uongo huu umefunga wengi mpendwa.
Amen.
Nikusihi sana, endelea kusubscribe na uwatumie na wengine ili wote tubarikiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana unapofanya hivyo, kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Tuombe. Asante Mungu Baba wa miungu, unayestahili kuokoa, kutukuzwa na kupewa sifa. Utusaidie mimi na msikilizaji wako tukaweze kukufahamu wewe na tukakuabudu wewe ilivyo sawasawa na mapenzi yako. Tuokoe na uongo ambao umeenea duniani. Utusaidie kuweza kuzidi kufahamu kweli hizi, na tunapozifahamu Baba yetu, tunaomba ukatusaidie kufuata. Utusaidie katika vishawishi na vipingamizi mbalimbali vitakavyoinuka kutuzuia kukufuata wewe. Umsaidie msikilizaji wangu, maana tumeomba hayo kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Mungu awabariki.